Maana ilifika mahali kwenda wana wa Israeli kote Mungu anafanya, hapa hataweza. Ndivyo watu wengi walivyo. Mungu anaye, na vinywa vinasema Yesu ni Bwana, Mungu ni kila kitu, yeye ndio Alfa, yeye ndio Omega, yeye ni mambo yote, ni kila kitu. Lakini ukienda kwenye maisha yao ya kila siku, utakuta Mungu ana mipaka kwenye maisha yao, kwamba anafanyaga mpaka hapa, hapa hataweza, hapa anakuaga mpaka, yani Mungu mwisho ni hapa. Yani kuna namna fulani wanamwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu, neno la Bwana anasema haoni haya kuitwa Mungu wao. Yaani ifike mahali kwamba Mungu sasa hapo huko kanisani, sawa? Mimi ni baba yako kiroho na mimi ni mchungaji wako. Na kwa hapa unatembea kwa Mungu wa pastor, Mungu wa Enoch, Mungu wa baba yetu, utaenda. Lakini step inafika ambapo sasa unaenda kutumika au unaenda kufanya kazi. Hautaenda kwa Mungu niliye naye mimi, hautamtegemea Mungu wangu, bali Mungu lazima ajifunue kwako, awe Mungu wako, utembee naye wewe mwenyewe binafsi na vision ambazo atakupa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alivyo ni kwamba hapa kwangu anavyofanya sivyo atakavyofanya utakavyoenda kwako. Na ndio maana mimi namuomba Mungu mpaka leo hii watoto wangu wa rohoni na wa mwilini wawe zaidi na nilivyokuwa, kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wamjue Mungu zaidi, kwa sababu tunaenda utukufu hadi utukufu. Maana tukiwa level moja wote tumekwama. Tunaelewana? Kwa hiyo kwamba ufanye kama nilivyofanya, unataka ufanye zaidi ya nilivyofanya, kwa sababu mimi nilimjua Mungu kwa staili yangu, kwa staili yangu. Sasa ukienda ongeza kiwango cha kumjua Mungu na uhusiano wako na Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana kwenye Biblia, ukisoma Biblia yako vizuri, unakuta kuna kama hivi, waliokaa na Yesu kuna vitu walifanya, lakini ambao hawakumuona Yesu walifanya zaidi. Wakina Paulo. Tunaenda utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mwanzo nikuoneshe mfano pale. Ni mfano ambao ni mfano, nikuoneshe mfano. Mwanzo 28 ni story ambayo mnaifahamu, ni habari ambayo mnaifahamu ya Yakobo. Haleluya. Maandiko yanatuambia ukipata muda nenda kasome kuanzia mstari wa 10, 28:10 mpaka ule mstari wa 22. Lakini mimi nitasoma mistari michache na nikuelezea habari hii. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Alikuwa anatoka kwa mzee wake Isaka, anaenda zake kwenda kutafuta mke kwenye mji wa baba yao. Kwa hiyo wakati ameenda kutafuta mke, akafika njiani, maandiko yanasema akalala, akachoka, akalala, akaweka jiwe kwenye kichwa chake. Na pale alipolala akaota ndoto, kwa sababu ile mitaa babake alishapita zamani. Akaota ndoto. Ile ndoto ni malaika wanapanda wanashuka. Yakobo alipoamka alisema kwamba kweli Mungu yuko hapa na mimi sikujua. Biblia inatuambia kuna kama hivi, mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Hebu sema atakuwa Mungu wangu. Si Mungu wa Ibrahim baba yake, si Mungu wa Isaka, huyu ni Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri sana kutembea na Mungu wa baba yako kwa kipindi bado hujaweza kujishika. Unajishika kwa Mungu wa baba yako kwa sababu yeye alijifunua kwake, na wewe ni sehemu ya uzao, na Biblia inasema nitabariki mpaka watoto wako. Kwa hiyo kama Mungu wangu alijifunua kwangu, kila mtoto anayopita kwangu lazima Mungu wangu amtendee. Amen. Lazima Mungu wangu amtunze. Lakini atakapotoka aende, lazima akutane na Mungu wake, apambane na hali yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa ukifika ukikutana na magumu, huwezi kurudi kwangu ya Yakobo, Ibrahim, mbona kule imekuwa hivi? Pambana na hali yako, Mungu ajifunue. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya.
Unajua ndio maana watu wengi sana wanakwama kwenye huduma, kwa sababu wakitoka kwenda kumtumikia Mungu, wakifika kule mambo akiwa magumu wanarudi kanisani kwao kwenye makanisa makuu. Hao ni tunzi, hawanilishi. Wewe unataka wakulisha, Mungu aliyokutuma akakulishe, akakutunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua mtu akishasema kana kwamba Bwana kaniita, hivi utasemaje? Hivi utazuia? Utasema kana kwamba hivi Bwana kaniita. Bwana kaniita. Ndio maana kwenye ndoa sisi mtu akisema Bwana kanifunia kabisa yule mke wangu ni mume wangu, hatuna cha kukopesha, funga ndoa. Baadaye aje kana kama sisi jamani, ulituambia Bwana akasema. Sisi tutakataa Bwana alichosema. Tutakataa Bwana alichosema. Uwezo kwa sababu Bwana alishasema, alikwambia. Sasa kama alikwambia, wewe unataka kutuambia kwamba hakusema au hakusema vizuri kusikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishafunga ndoa kapambane na hali yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa Mungu akajifunua kwa Yakobo. Sasa angalia, alienda kule Kanaani akafanikiwa kupata mke. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha hiyo hiyo Mwanzo 31:13, Biblia inasema hivi, Mwanzo 31:13, maandiko yanasema ule mstari wa 12, nisome kwanza 12. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanapanda wanyama wana malia milia na madoadoa. Huyu ni malaika wa Bwana anasema naye. Mstari wa 13 anasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulioitia mafuta ile nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii na anasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yuko kule, Mungu anamtokea afu anamwambia, sio sasa angalia Mungu alipotokea. Mimi ni Mungu wa Betheli. Hakusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Alisema mimi ni Mungu wa Betheli. Maanake sasa kikomo cha Ibrahim Mungu wa baba yako tayari kimeishia hapa, twende na wewe sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ibrahim, imengoma ya Ibrahim hapo. Sasa mimi na wewe. Ndio unakuta kana kwamba kuna vitu ambavyo vilifunua kwa Yakobo, kwa Ibrahim vikufanyika. Na mpaka kaambiwa Israeli, nakubadilisha jina unaitwa Israeli sasa. Sasa Israeli mpaka leo hii Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike wakati ukishatoka uanze kumtafuta Mungu wako kama Yakobo alivyosema, wewe utakuwa Mungu wangu kweli kweli, ukinifanyia hivi, ukinifanyia vile, ukinifanyia vile, anakuwa Mungu wako. Sasa unaanza kutembea naye. Kwa hiyo mimi kama baba, kazi yangu kubwa ni kukushauri, kwa sababu unapopita nilishapita, kazi yangu ni kukushauri, lakini sikuwekee tena masharti. Kwa sasa au kipindi hichi nikikwambia usifanye hivi, usifanye, na ukifanya unakwama. Tunasikizana wapendwa? Tunasikizana watumishi wa Bwana? Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tuangalie mfano mwingine kutoka kitabu cha Kutoka. Huyu ni mtu anaitwa Musa, mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana. Kutoka 3 mstari wa 11. Kutoka 3 mstari wa 11. Kutoka 3:11 mpaka 14. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hii ni habari ya Musa. Kama mnafahamu kwamba Musa alikuwa ameenda kukimbia kule kwa Midiani. Bahati nzuri akapata mke kwa kabila ya Midiani. Sasa Midiani si watu wa nje ya Israeli, si ndio? Kwa hiyo alioa huko. Alipooa akapata kazi ya kuchunga. Kwa hiyo wakati anachunga, Biblia inasema kana kwamba akaenda kwenye mlima mmoja wapo. Kufika kule ndiko kule alikutana na nani? Na Mungu. Na Mungu alikutana naye akampa maagizo, akamwambia Musa, nenda, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli. Nimesikia kuugua kwao, waambie nimeshuka niwaokoe. Nimeshuka niwakomboe. Kwa hiyo rudi, nenda kawaambie kwamba mimi nimekutuma. Sasa angalia, Musa akawa kama anajibizana na Mungu. Biblia inasema hivi, Mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapo